Watazoea mazingira, yaani kule kuumia ambako wanaumia kila siku, naamini wataendelea kuzoea na kila wakiingia uwanjani wataona ni jambo la kawaida kufungwa. Kiufupi mimi niseme kitu kimoja, yaani kuwafunga Simba sisi ni kawaida, ila wao kutufunga sisi ni sawa sana mtoto kumpiga kofi mzazi. Umeelewa vizuri? Mimi nikwambia kitu kimoja, leo Dar es Salaam Young Africans wameenda kuandika historia kubwa sana barani Afrika. Mkitoka hapa waandishi, mwende mkalizungumze na mjue nini ambacho nataka kukizungumza. Yanga leo imeandika, imempiga Simba dabi mara ngapi? Mara sita. Haijawahi kutokea barani Afrika dabi wanapokutana mtu kupigwa mara sita mfululizo. Hii ameenda kuitengeneza Yanga peke yake, na ndio maana tulivyokuwa tumwapiga mara tano, tuliangalia katika rekodi zinazozungumza barani Afrika zinazungumzaje, kuja kuangalia tukaona ni jambo ambalo lishawahi kutokea huko nyuma, lakini tukipiga mara sita itakuwa tumefuta nini mjadala, tumeumaliza. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu leo tumempiga mara sita na haijawahi kutokea barani Afrika, yani kwenye dabi mtu kupigwa mara sita. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, lakini yote kwa yote tumshukuru Engineer Hersi Said, tushukuru uongozi wa Yanga, tuwashukuru benchi la ufundi, tushukuru wachezaji, tuwashukuru mashabiki wote, ma influencers wa Yanga. Tuwashukuru mashabiki wote kwa mshikamano ambao wanauleta ndani ya uwanja. Mashabiki ndani ya uwanja wanaongea lugha moja na wachezaji. Wachezaji wanapokuwa wanacheza, sisi tupo jukwani, mioyo yetu, yani mioyo ya mashabiki na wachezaji inakuwa inaongea. Ikiwa hawajafunga goli, sisi tukinungunika namna hii, wao wanajua nini ambacho tunakitaka. Wakitupigia goli tunahitaji magoli yaendelee. Lakini yote kwa yote niwaambie Simba Sports Club hawana kocha. Yani kocha Simba hawana. Huyu unavyomuona huyu Davsi huyu, si Davsi sio Matafadu sijui, si ndio? Huyu hii ni mara ya tatu au mara nne tunawafunga. Umeelewa? Katika makocha ambao wamepita, yeye ndio tumempiga mara nyingi kuliko wenzake. Kwa nini wasimfukuze? Hakuna kocha. Kocha anawachukua watoto anawapeleka Somalia huko. Ismailia sio anawapeleka wapi? Anawapeleka kule kwenda kufundisha masuala ya kuogelea, wanaenda kubambiana. Hapo leo unataka kuja kumleta uwanjani acheze na Dar es Salaam Young Africa. Hayo ni matusi makubwa sana. Mimi niseme tutaendelea kuwapiga na kipigo kitaendelea, nyundo mpaka zibonyee, ubongo utoke, mwisho wa siku tutawaua.
Watani wanalia hivi sasa na muamuzi wanasema goli lile lilikuwa ni offside.
Hakuna goli ambalo lilikuwa ni offside. Ukumbuke kabisa Arajiga ana beji ya FIFA. Arajiga ni refari mkubwa ambaye anatambulika duniani. Maka ukitambulika na FIFA ina maana wewe dunia nzima inakujua. Arajiga leo anakwenda kuchezesha mashindano makubwa. Wasimtie doa, ni refa ambaye anajua nini ambacho anakifanya. Mimi nikwambia kitu kimoja, walileta Waarabu kutoka Misri, lakini wamekuja hapa wakafa ngapi? So walikufa mbili. Leo nataka kumlalamikia Arajiga kwamba ametoa nani, ametoa sio offside sio nini. Hakuna offside iliyotokea. Goli limefungwa zuri, watu wametani, imepigwa katema, watu wameingiza goli. Very simple. Yani uzuri ni kwamba sisi tunasajili wachezaji ambao wachezaji hao ndani ya kitu walichokuwa nacho bado wana talent ambazo wamepewa na Mwenyezi Mungu. Unaelewa vizuri? Yaani ukiacha uchezaji aliokuwa nao bado kuna talent ambayo inaendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku wawaige Yanga wanachokifanya, namna gani mashabiki wao wanawahendo viongozi, namna gani viongozi wanawahendo mashabiki, namna gani benchi la ufundi na uongozi wanakuwa wanashirikiana na kwa kitu kimoja. Yote kwa yote mimi niseme hawa mabwana bado tutaendelea kuwafunga. Hii dabi unayoiona ambayo tunakwenda nayo tutawapiga tena nje ndani kwenye ligi na bado kwenye FA tunakwenda kuwaua. Mwanaisha, leo sina sauti, naomba uniache sana. Nitaongea kwa jazba, lakini yote kwa yote Simba jiandaeni, Mangungu mwacheni, fukuzeni kocha ondoke, tafuteni kocha mwingine.